Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe wa mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana.
Ndugu mgeni rasmi, Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Othman Masoud Othman, Mheshimiwa Harusi Said Suleiman, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais, Mheshimiwa Hamza Hassan Juma, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais, Katibu wa Baraza la Mapinduzi na Katibu Mkuu Kiongozi, Injinia Zena Ahmed Said, makatibu wakuu mliopo, manaibu makatibu wakuu, watendaji wakuu wa taasisi zote zilizoko chini ya Ofisi ya Makamu wa Kwanza Rais, wanafamilia, wanahabari, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza naomba niungane na wengine kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyotujalia uhai na uzima, mwenye kuumba mbingu na ardhi, ambaye ametukusanyika siku hii ya leo, tukifuatiwa na sala na salamu zimfikie kipenzi chake na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nichukue nafasi hii kwa niaba ya familia yangu kuishukuru sana sana Ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa heshima hii kubwa ya aina yake ambayo imenipa mimi pamoja na familia yangu. I'm very much emotional. Niko nervous, niko excited, niko overjoyed. Naomba mnistahimilie kidogo. Haya yaliyofanywa yamenipa nafasi kubwa ya kuona ni kwa kiasi gani wenzangu katika ofisi ya Makamu wa Kwanza Rais ukiongozwa na wewe Substantive Minister wetu na Functional Minister, waziri wa nchi, pamoja na watendaji wote kuweza kulifanya jambo hili la kunipa heshima hii ya kuniaga baada ya utumishi wangu wa serikali. Haya kwa kweli nataka nimhakikishie Katibu Mkuu Kiongozi, kwangu mimi imekuwa siri kubwa. Nilichojua ni mambo mawili tu. Niliandaa ratiba mwenyewe ya ndani ya kuwaaga wafanyakazi wote kwa kila taasisi. Nilianza Pemba kwa wafanyakazi wote walioko Pemba. Nimekuja taasisi moja baada ya nyingine Unguja. Sasa wakati nakwenda kwenye taasisi, nilipokwenda Mamlaka ya Dawa za Kulevya, kakuta wakurugenzi wote walikuwepo mpaka afisa mdhamini. Sasa mimi napita kwa ajili ya kwenda kuaga kwenye taasisi, lakini kakuta wakurugenzi wote wapo. Tulipofika pale, kumbe kulikuwa na kitendo ambacho alishakubali tukifanye pale, nacho ilikuwa ni kupanda mti wa kumbukumbu pale kwenye jengo la Kidimni. Na hiyo kwanza ilionyesha kwamba ni green legacy, kama ni urithi, lakini pili kuonyesha mahali ambapo panaweza kuwa na kitu cha kudumu, kuonyesha pia utumishi wangu jinsi tulivyokaa. Lakini ile gathering pia peke yake basi nilihisi ni ile hisia ambazo wenzangu wamekuwa nazo juu yangu na jinsi tulivyofanya kazi kwa pamoja. Sasa pale Baada ya kutoka pale niliambiwa mambo mawili tu. Kwanza, of course, aliniambia Mheshimiwa Makamu wa Kwanza, baada ya kumaliza ziara zile nilipata nafasi ya kumwaga Mheshimiwa Waziri, nilipata nafasi ya kumwaga makamu. Makamu asombe ushatuaga na sisi tutaandaa shughuli ya kukuaga. Kwa hivyo hilo nilikuwa najua kwa kuna shughuli inaandaliwa ya kuniaga. Lakini baadaye mwenyekiti wa kamati akanambia, tunaomba tarehe 29 kwenye ratiba zako uiweke wazi, yani iwe vacant, tunataka tufanye shughuli ya kukua. Hayo ndio niliokuwa nikiyajua, mengine yote sikuwa nimeyajua, nimeyaona hapa. Kwa hivyo kwa haya yote yamenifanya zaidi kuwa niko overjoy na pengine nashindwa kujieleza vizuri hisia zangu kwa kweli kwa haya mambo ambayo wenzangu wamenifanyia. Kwa hivyo nichukue nafasi hii kuwashukuru sana, nikianza na Mheshimiwa Makamu wa Kwanza Rais, Makamu Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Kwanza Rais, kwako binafsi Chief Secretary, nilikuja na yale ulioeneza siku ile, nilikuwa kama nimekuwa rejuvenated, nimekuwa kama mdogo, bado niko kijana, nijihisi natoka ofisini kwako. Na sikuyabakisha peke yangu, nilimwambia mweza wangu, na yeye ndo atakuwa shahidi, jinsi ya lugha niliyoipata kutoka kwako, nikahisi na mimi mchango wangu wa serikali kwa kweli umekuwa valued, na jinsi wenzangu nimefanya nao kazi wanavyoniona. Kwa hivyo niwashukuru wote, lakini niwashukuru watendaji wakuu wa ofisi ya Makamu wa Kwanza Rais. Nimshukuru sana Kamishna Mkuu Kanali Burhani Nassor, Mamlaka ya Usimamizi na Udhibiti wa Dawa za Kulevya. Nimshukuru sana Ofisa Mdhamini ndugu Ahmed Abubakar. Nimshukuru sana Dr. Ahmed Mohamed, Mkurugenzi Mtendaji Tume ya Ukimwi. Nimshukuru sana ndugu yangu Ussi Khamis Debe, Katibu Mtendaji Baraza la Taifa la Watu Wenye Ulemavu. Nimshukuru sana Mkurugenzi wa Utumishi ndugu Juma Ali Simai. Nimshukuru sana sana Kaimu Katibu Mkuu na Mkurugenzi wa Mipango, Sera na Utafiti ndugu yangu Iliasa Haji Pakacha. Nimshukuru sana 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 ndugu yangu Isa Kheri pamoja na wasaidizi wake wote walioko ofisi wa faragha, maana huku kuna wasaidizi wa makamo wengi na wote ni wateule wa rais na wenyewe. Nimshukuru sana sana ndugu yangu bosi wangu wa zamani na ikawa bosi tena ndugu Sheha Mjaja. Kwa kweli hii timu imenisaidia sana sana katika kipindi hichi cha kumaliza ngwe yangu nikiwa katibu mkuu ofisi ya makamu wa kwanza wa rais. Haya yote nasema mchango wao mkubwa wangu, kwa sababu niko nervous mpaka niwaone. Sasa nilikuwa namtafuta Madam Farhat simuoni, lakini nadhani the golden lady Madam Farhat wamekuwa msaada mkubwa kubwa sana kuweza kutekeleza majukumu yangu katika kipindi hichi cha kumaliza utumishi wangu nikiwa katibu mkuu ofisi ya makamu wa kwanza rais. Mheshimiwa mgeni rasmi, nichukue nafasi hii pia kuwashukuru sana kwa tukio hili, lakini pili kwa zawadi nyingi nyingi ambazo nimepewa. Kuna zawadi ambazo wakati naenda kuaga walishindwa kustahamili, wengine walinipa huko huko, na zote kwangu mie nimezithamini sana. Nataka nitoe mfano mmoja ambayo miongoni mwa zawadi hizo nilizopewa kwa kwenda Baraza la Taifa la Watu Wenye Ulemavu, walinipa zawadi ya msahafu ule wenye herufi kubwa ule, pamoja na marfau yake. Sasa nataka kuwahakikishia wenzangu kwamba msahafu ule nimetumia fursa nzuri niliyokuwa nayo katika masiku haya 10 yaliyopita haya ya Dhulhijja. Nilijitahidi sana sikumaliza, lakini nadhani niko mwisho mwisho. Kwa hiyo kwa sababu tumeahidiwa kila herufi na thawabu zake, kwa hiyo na mimi naomba Mwenyezi Mungu azirejeshe thawabu zile na kwenu mliofikiria kunipa ule msahafu kwa ajili ya ili nisaidie kukumbuka. Kwa hiyo pamoja na kwamba ninayo misahafu mingi, lakini na ule ni mmoja, na nimeichukua ile heshima mlionipa ya kuweza kuiheshimu kwa kuanza kusoma ili lile lengo ambalo mmekusudia liweze kufikiwa. Nishukuru kwa zawadi zote ambazo nimepewa na wale wote ambao wameamua kunipa zawadi kwa mapenzi yao makubwa. Kuna zile za jumla zilizotolewa na ofisi ya makamu wa kwanza rais, nyingine miche mengine nilianza kuyapokea jana nyumbani, yalitangulizwa maana mengine ilionekana hayatofika hapa ili yasije yakaharibika njiani. Kwa hivyo miti mingi ilianza kuipokea hapa kutokea jana, na zawadi nyingi zilizopo hapo nje ambazo kwa kweli zimenitoa machozi kwa kweli, kwa sababu it was beyond my expectations. Kwa hivyo nikushukuruni sana, lakini niwakushukuru vile vile individual ambao wamenipa zawadi. Mheshimiwa Fatma Abdul Habib Fereji ambaye amekuwa waziri wangu kwa miaka 5 na kidogo, lakini yeye tu si waziri wangu, she was my classmate in Form 4. Akawa classmate wangu tena au college university mate wangu chuo kikuu Dar es Salaam. Na bahati tukatengeneza project moja kuonyesha, kwa sababu tulikuwa tunafanya ualimu, kuonyesha Kiswahili niseme kupatwa kwa jua au kupatwa kwa mwezi, kuonyesha eclipse of the moon kwa kutumia local available material. Kwa hivyo tukafanya pamoja. Kwa hiyo tulitoka mbali kidogo, lakini it happens akaja akawa waziri wangu katika kipindi hicho cha 2010 mpaka Aprili 2016. Nikushukuru sana wenzetu wa KAN ambao na wao wametoa zawadi zao. KAN tumekuwa tukifanya kazi pamoja kuanzia mwaka mmoja na nusu, na wao ndio wanaotusaidia kufanya marekebisho ya sera ya mazingira. Tumekuwa very much close to them, na nashukuru sana kuthamini mchango wangu katika process hii, na nakushukuruni sana na Mungu awabariki. Nikushukuru sana kwa zawadi Chief Secretary. Nadhani nayo umeongeza kwa surprise kwa jambo hili. Asante sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, kazi hii ni ndefu kidogo ya kutoa shukurani, na hasa kwa hapa, kwa sababu safari yangu ya utumishi wa serikali ilianza mbali kidogo kama maelezo yalivyotolewa hapa. Ilianza tarehe 10 Mei mwaka 1991. Tarehe 10 Mei 1991 nilipoteuliwa kwa katibu wa waziri kiongozi. Yaani ni miaka 33 na siku 5 hadi kufikia kesho. Maana kesho ndo siku ya mwisho na kamilisha utumishi wa serikali. Kuanzia tarehe 1 Julai nitakuwa sio mtumishi tena. Na kuteuliwa kwa katibu mkuu, niliteuliwa tarehe 26 Novemba mwaka 1995. Sasa katika kipindi chote hicho cha miaka 28 miezi 6 na siku 4, Nimefanya kazi na viongozi wengi, kwa hivyo naomba nichukue nafasi hii kuwataja kwa makundi.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.